Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, gemu maarufu la PES mwaka 2020 linatengeneza headlines tena hapa nchini Tanzania, na hii ni kutokana na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki ama vinapatikana katika PES 2020, gemu hili ambalo linatoka kila mwaka, na mwaka huu katika vigogo wa Afrika basi na Simba Sports Club ya Dar es Salaam wamehusishwa ama wamejumuishwa katika orodha ya vilabu hivyo ambavyo vinapatikana katika PES 2020. Ni kitu kikubwa sana kwa klabu kutokea hapa nchini Tanzania, kwani inaweza kuitangaza nchi yetu, lakini pia inaweza kutangaza ligi kuu soka Tanzania bara sambamba na baadhi ya nyota ambao wanatumika katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama kuna timu nyingi sana ambazo zimo kwenye PES 2020, ukianzia pale nchini Afrika, baadhi ya nchi za Afrika Kaskazini kule kuna baadhi ya timu ambazo zimeingia na zenyewe kwa mara ya kwanza katika PES mwaka huu 2020. Ukianza kuzitizama timu hizi, kuna Esperance ya pale nchini Tunisia, kuna ES Sahel, kuna Club Sfaxien, kuna Club Africain, zote hizo zinatokea Afrika Kaskazini, sambamba na Al Ahly kutokea pale nchini Misri na Zamalek Sports Club kutokea nchini Misri, sambamba na Pyramids pia wanatokea pale nchini Misri. Lakini ukitizama kuna MC Alger kutokea pale nchini Algeria, USM Alger, JS Kabylie pamoja na Entente Setif, zote zinatokea pale nchini Algeria. Sambamba pia pale nchini Ivory Coast kuna ASEC Mimosas na pia zipo Africa Sports, zote zinatokea katika nchi ya Ivory Coast. Lakini pia ukija Congo kuna TP Mazembe Englebert pamoja na AS Vita Club, zote zinatokea nchini Congo, sambamba na DC Motema Pembe, zote ni klabu ambazo zinashiriki PES 2020 kutokea pale nchini Congo. Ukija Guinea pale kuna Horoya AC ambayo anaitumikia Heritier Makambo, alafu kuna Joliba FC, kuna Heart of Oak AC pamoja na Asante Kotoko. Ukija nchini Nigeria kuna Enyimba pamoja na Rangers, zote zinatokea pale nchini Nigeria na zenyewe zimeweza kuingia katika orodha hii ya klabu ambazo zinashiriki game hili maarufu kabisa la PES 2020. Sambamba pale nchini Afrika Kusini zipo timu kama Orlando Pirates, pia zipo Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs. Hizi zote zinapatikana kwenye game la PES 2020 kutokea pale nchini Afrika Kusini. Nchini Zambia inapatikana Zesco ambayo inatokea pale nchini Zambia, sambamba pia inapatikana na Zanaco ambayo inatokea pale nchini Zambia. Lakini hapa nchini Tanzania Simba Sports Club ya Dar es Salaam ndio imeweza kuingia katika orodha hii kutokea hapa nchini Tanzania, ndio timu pekee kutokea hapa nchini Tanzania iweza kuingia katika orodha hii ya vilabu ambavyo vinashiriki katika PES mwaka 2020. Lakini kuna Cotton Sports pia kutokea pale nchini Sudan na Al Hilal Omdurman, timu ya zamani ya Sharaf Eldin Shiboub ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kwa hivi sasa. Lakini kuna Primeiro de Agosto kutokea pale nchini Angola, kuna FC Platinums kutokea pale nchini Zimbabwe, kuna Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya, lakini pia na timu nyingine Primeiro de Agosto tayari tumekwisha kuizungumza. Kwa hiyo hizi ndizo timu ambazo zitapatikana kwenye ile michuano ya CAF Champions League kwenye PES mwaka 2020. Ni jambo kubwa sana kwa timu hizi kuweza kushiriki katika game hili maarufu ambalo limekuwa likitumiwa sana na wanamichezo, lakini pia limekuwa likitumika kama sehemu ya kutangaza baadhi ya ligi, lakini pia kuweza kutangaza biashara mbalimbali, hasa wadhamini ambao watapatikana katika kwenye michuano hii ambayo inaweza kuendeshwa. Kwa hiyo so far tunaishuhudia sasa klabu ya soka ya Simba rasmi nayo ikiingia kwenye mileage, lakini pia ukitizama baada ya Simba kufanya vizuri msimu uliopita, hasa kufika hatua ya robo finali michuano ya Champions League. Ndio kitu ambacho kimeifanya hata hawa wanaotengeneza magame kama haya ama mileage nyingine, klabu ya soka ya Simba imekuwa ikiweza kujizolea, na sambamba na vilabu vingine ambavyo tumeweza kuvitaja vinaonekana ni regular katika kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo endapo Simba itajitengeneza vizuri, itajibrand vizuri, basi tunaweza kuishuhudia zaidi kwenye michuano hii PES2020, lakini pia michuano pengine ya FIFA na magames mengine ambayo yanakuwa na faida kubwa sana, japo faida yake ni sio ya kuonekana kwa macho, ni faida ya concept wise kwa wafanyabiashara, ni faida ya kuitangaza nchi, ni faida ya kuitangaza Simba iwe kubwa zaidi katika mipaka mbalimbali ya dunia. Kwa hiyo Simba sasa, unapozungumza soka la Afrika Mashariki huwezi kuacha kuitaja Simba kutokana na mileage hii ambayo inaweza kupiga. Kwa hiyo tutaanza kuwashuhudia sasa kina Meddie Kagere katika PES, tutaweza kuwashuhudia kina Clatous Chama, kina Shomari Kapombe, kina Aishi Salum Manula, kina Luis Jose Miquissone, Francis Kahata, kina Jonas Gerard Mkude, na wote hao wataitangaza vizuri kabisa klabu ya soka ya Simba. Lakini sambamba na hivyo wataitangaza pia nchi ya Tanzania kwa uzuri wake pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara kwa ujumla. Kwa hiyo so far ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki pengine na klabu ya soka ya Simba na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kutokana na kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kuibrand klabu yao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafikia malengo mbalimbali ambayo wanakuwa wanajiwekea. Tuliweza kumsikia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji akizungumza kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuwa maarufu zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Akasema strategy ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuwa maarufu ilianza kufanyiwa kazi miaka mitatu iliyopita pale ambapo waliweza kuketi chini na kuweka mikakati maalum kwa ajili ya mitandao ya kijamii, na leo tunashuhudia hakuna klabu Afrika Mashariki na Kati ambayo ina wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuliko jinsi ambavyo inayo Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Lakini ukitizama pia vilabu vingine vikubwa barani Afrika vinatambuliwa kwa staili hii, vinatambuliwa kwa kuwa na idadi kubwa ya followers kwenye mitandao ya kijamii, vinatambuliwa kwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia vinatambuliwa kwa kuwa branded na kuwa vina muonekano wa hali ya juu na muonekano wa kipekee kulinganisha na vilabu vingine ambavyo vinaonekana vidogo. Kwa hiyo hatua ambazo Simba inapiga katika kuhakikisha kwamba inajibrand vizuri, tunaona sasa mitandao ya kijamii Simba Sports Club inafanya vizuri ikiwa na zaidi ya followers 1,200,000 katika ukurasa wa Instagram, followers zaidi ya 600,000 kwenye mtandao wa Facebook, followers zaidi ya 250,000 kwenye mtandao wa Twitter na mitandao mingine kama YouTube bado wana followers kama 20,000. Yote hayo wanaweza kujibrand na kuonekana ni klabu ambayo inafuatiliwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ndo maana hata vigezo ambavyo vinaweza kutumika kwa ajili ya kuingiza timu ambazo zinatakiwa kushiriki kwenye michuano hii kama ya PES na magames mbalimbali, basi wanaweza kuchukuliwa kwa sababu moja, ni maarufu katika eneo ambalo linatokea, lakini mbili, inaweza kuvutia wawekezaji wengi ambao wanaweka matangazo yao kwenye michezo hii ya PES, hasa PES 2020 ambayo Simba ndio imeanza kushiriki, lakini pia jinsi gani ambavyo interaction ya mashabiki wengi ambao watashiriki kulicheza hilo game katika eneo ambalo linaweza kutokea. Huwezi kuweka timu ambayo interaction ya mashabiki wake kwa ajili ya kushiriki kwenye mchezo huo itakuwa ni ndogo, hasa kwenye eneo ambalo timu hiyo inaweza kutoka. Kwa hiyo ndio maana Simba inachukuliwa kama kigezo hapa nchini Tanzania kwa sababu imeonekana ndo timu ambayo ina wafuasi wengi, ina brand nzuri, imefanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa ikichukua taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili kwenye misimu miwili mfululizo iliyopita, na pia msimu huu inaonekana kufanya vizuri na wako mbioni kuweza kutetea taji lao la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ile michuano ya PES 2020 sasa watu wakikaa vijiweni, watu wakikaa nyumbani kwa ajili ya kucheza michuano ya PES, basi itakuwa Simba watapata nafasi pia kushiriki kama nilivyoweza kukutajia hapo, baadhi ya nyota ambao wa Simba lazima wataonekana kwenye PES na tutaweza kushuhudia burudani ya aina yake kutokea katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Ama kutokea kwenye viwanja vingine ambapo Simba watakuwa wakichuana na vilabu vingine kama jinsi nilivyoweza kukutajia, kina Al Ahly, kina Zamalek, kina Zesco United, kina Mamelodi Sundowns, kina Kaizer Chiefs, kina JS Kabylie, kina USM Alger, wote watakuwa katika kapu moja la kuchuana kwenye michuano hiyo na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nipe comment wewe kama shabiki wa mpira ama mpenzi wa PlayStation PES 2020, unazungumziaje suala hili na sakata la klabu ya soka ya Simba kuweza kuingizwa katika michuano hii ya games ya PES mwaka 2020?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.